Baby daddy wa Gigy ni moja kati ya wanaume ambao waliweza kufika mwisho, yani walichukizwa na tabia za baby mama zao mpaka wakafikia kile kiwango cha mwisho cha kuweza kuvumilia, na mwisho wa siku akaamua kwenda katika mitandao ya kijamii na media ili kuweza kuomba msaada, kuweza kuomba usaidizi wa kina waweze kusaidiwa kutatua hili tatizo. Sasa ni tatizo gani basi? Unaambiwa bwana baby daddy anasema kwamba Gigy si mlezi mzuri. Yaani Gigy ni mtu ambaye wahovyo kulea mtoto na mwisho wa siku anafanya kila jitihada aweze kumchukua mtoto wake. Sasa siku ya jana Gigy ameweza kufanya interview na Millard Ayo ili aweze kufunguka zaidi na kusema kitu ambacho anapitia katika maisha yake. Kwanza kabisa Gigy amekanusha zile habari za kusema kwamba mwamba ambaye anaishi naye sasa hivi huyu Cray ambaye ni boyfriend wake kwamba huwa anamchoma na bangi mtoto, mtoto ana makovu. So hii yote ni uongo wa Moji. Na hata ukiangalia katika ile interview nafikiri wewe mwenyewe utakuwa unauona uso wa Moji. Hivi mtu anaunguzwa na bangi, who told you? Nani aliyetoa taarifa kutoka kwa Gigy mpaka kuzipeleka kwa Moji kwamba mtoto anachomwa na bangi? Let's say kuna house girl pale ambaye anamwangalia Myra, ndo tuseme amepeleka hizo habari. Je, utapata uhakika vipi kwamba ni kweli huyu boyfriend wa Gigy Money anamchoma mtoto na bangi? Sasa speaking kuhusiana na hizi bangi, unaambiwa kwanza wazazi wa Cray walikuja juu sana baada ya kusikia hizo taarifa na mtoto wao anachafuliwa kwenye mitandao ya kijamii. Gigy aliomba radhi kwa wazazi na kusema kwamba jamani, naombeni mniachie mimi hili swala. Lakini mwisho wa siku akasema kwamba huyu Cray wake havuti bangi wala sigara. Sana sana yeye ndo anampaga onyo Gigy kwamba hebu achana na sigara bwana, zinakausha hiyo sauti yako alafu wewe unaimba. Kwa hiyo Gigy ndio mvutaji na wala sio Cray. Kwa hivyo kama kumchoma Myra, tuseme Gigy ndio anamchoma na hizo sigara. So hiki kitu kimemwathiri Gigy sana sana sana, kimempitisha katika wakati mgumu, lakini aliamua kunyamaza kimya, asizungumze chochote, asifanye interview aina yoyote, japokuwa kama unavyomjua Gigy bwana, roho yake ikichemka inachemka. Alizungumza kidogo tu katika kipindi ambacho moja yalizungumza, lakini sasa hivi aliamua kukaa kimya, kuto kutoa ufafanuzi wowote mpaka siku ya jana alipokwenda kufanya interview kwa Millard Ayo, na amefunguka vitu vingi mno mno mno. Amezungumza vitu vingi sana, mojawapo ikiwa ni kwamba Moji kutokuwajibika kabisa katika swala zima la kumtunza na kumlea yule mtoto wao. Hatumi pesa ya matumizi wala ya ada, isipokuwa kuna bima tu ambayo inahusika na masuala mazima ya hospitali. Mtoto akiumwa basi bima itakwenda itamtibia mtoto, lakini Moji si mtu wa kutoa kuchangia pesa ya maziwa wala ada, lakini amekuwa ni mtu wa kuzunguka kwenye mitandao na media ili kuweza kumdhalilisha Gigy. Gigy mwisho wa siku akasema kwamba kiki ni Gigy, watu wanatafuta majina kupitia Gigy Money. Hata huyu baby daddy naye ametafuta jina kupitia Gigy, na Gigy anajuta sana kumweka public kwa sababu amempatia umaarufu, alafu umaarufu huu sasa hivi unamtesa. Sasa mwisho wa siku Gigy alichoamua kuto kujibu ili mradi ule umaarufu anaotaka usitimie. Na mara nyingi anasema kwamba huyu mwanaume haji kumuona mtoto, isipokuwa akija kumuona siku moja basi atamchukua aanze kumrekodi. Sasa Gigy amempa masharti kwamba utakapokuja kumuona mtoto hakuna kumpiga picha wala kumrekodi. Na haya masharti mshikaji yamemshinda. Yeye hataki swala hilo, hataki kupangiwa masharti. Sasa swali la kujiuliza ni kwamba kama kweli yeye ni baba mzuri na anampenda mtoto wake, kwa nini hamhudumii? Yaani ukiachana na vitu vyote ambavyo Gigy anavifanya, kero zote anazozifanya, vipi kuhusiana na ile damu yake? Maana mwisho wa siku yule ni mtoto, hajui chochote kile. Yaani kama nyinyi wewe na mama yake mna ugomvi, that means kwamba haumuhusu. Yeye anachohitaji ni ada, ale, asome, avae, apendeze, maisha mengine yaendelee. Sasa kama kweli Moji ni baba mzuri, kwa nini hamhudumii mtoto? Hili ni swali la kwanza. Lakini Moji anamtaka mtoto akamtunze mwenyewe. Ikiwa Gigy ni mzazi mwenzie, kwa nini asimwache huko akakaa akalelewa vizuri? Kwa sababu mtoto of course anasoma vizuri, Kiingereza kinapanda, homeworks zinafanyika. Sasa kuna shoti gani ama kuna malezi gani mabaya hapa ambayo Gigy anaweza kuyafanya? So baada ya kusikiliza interview ya Gigy, binafsi mimi nimepata kusikia vitu vingi ambavyo vinamkandamiza na kumfanya Moji aonekane kama ni mtu ambaye yuko fiatu, kwa sababu huwezi, unaambiwa bwana, wivu na hasira zako ziendane na nini wanaita matumizi, Ziendane na huduma. Sasa mtoto umhudumie alafu unamuonea wivu, mtoto umhudumie alafu unamng'ang'ania. Mtumie mtoto pesa ale, hujui hata mtoto anakula nini. Moja alisema kwenye interview yake iliyopita kwamba yeye aliwahi kutuma pesa na muamala akaonyesha, lakini unaambiwa kwamba huo muamala ni wa mwaka 2021, hajatuma muamala tena mpaka huu mwaka umeisha. So Gigy akauliza kwamba je, Huyu mtoto miaka yote hii anakula nini? Siku zote hizi anakula nini? So hii kitu kidogo imemuumiza sana Gigy. Of course amelia, ameongea sana kwenye mitandao, kwenye interview. Mimi nataka nikusikilizishe kidogo tu upate kusikia namna ambavyo Gigy alipata kuzungumza kwa uchungu kweli kweli kupitia hiyo interview ambayo aliweza kuifanya hapo kwa Millard Ayo. Lakini pia kuna jipya kubwa kuliko ambalo Mojay ameweza kulifanya siku ya leo. Let's go Gigy.
Sijai kwenda, sio mganga. Mimi mwana wa usaidizi, hadi mganga wangu kaja kwenye interview hapa. Unajua mganga anataka keki. Na kwa mganga unaenda kufuata nini? Mtoe miwani. Yani pia mimi sijai kufurahishwa na kitu alichokifanyia mtoto nilozaa naye. Sasa sina mtoto mmoja, wengine labda wajui. Wengine kwa? Na wengi. You know, mimi before having my life, I had a kid. Even that guy knows. Ilikuwaje? Ndio mimi naumia. Afu mimi mwanamke, makeup yangu bei. Ah, kana kiki. Kitambaa. Nitachoona. I love being pretty. Pole. Asante. So let me give you the story. Yo, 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 I'm so gangster. I can't change from 0 to 100. Like, yo, this tears can iko hivi. Mailo ukimtajia bajaji anarudia bajaji. Like ajui, you understand? Namheshimu sana mtu alooa. Mimi hata mtu alooa akinitongoza naambia no, what about your wife? Mimi pia natamani kuwa mke wa mtu kesho Vido. Na utaniona kwenye ndoa yangu na utakuja Vido. Usipokuwa best man basi. Nililogwa bro. Sijawahi kusapotiwa child support
Okay.
wala maziwa support, wala school support, wala maji support, wala kongolo support. Kama unisaidii kwenye shida, kwenye raha, yani ni shida mie. Ya nini mie? Ya Steve Nyerere mie naachia bibi. Ya nini sisi bwana we? Ya nini bima? Bima ni magonjwa, utakatufe usikie msiba, hafi mtu. Cheers.
Okay, huyo ni Gigy jamani. Gigy ameweza kuzungumza vitu vingi sana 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 sana. Amefunguka mno kiasi kwamba ukimsikiliza unaweza ukaelewa ni kitu gani ambacho anapitia kama mwanamke ambaye hasaidiwi kwa chochote na baby daddy wake mpaka sasa hivi. Na kama angekuwa anamsaidia basi angetoa evidence moja kwa vile ambavyo anaonesha kwamba ni mtu ambaye anajifanya anakea sana, angeonesha. Na anavyopenda sifa tena tungeona pale marisiti kibao, lakini hajatoa risiti ya aina yoyote isipokuwa Gigy anahifadhi ile risiti na kusema kwamba siku akija kumdai mtoto basi anatakiwa alipe gharama zote ambazo Gigy aliwahi kumhudumia mtoto, ndipo amchukue yule mtoto. Na Gigy amesema hatoi mtoto mpaka siku ambayo anaingia kaburini, yani amekufa pap ndio atamchukua mtoto. Sasa Mojay bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kumposti mke wake wa sasa hivi na kumwandikia kwamba eti anywi pombe, anakunywa juice, hali vitu vya ajabu, anakula keki, mtoto mzuri, anamshukuru Mungu kwa kumpa mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Sasa hii yote ni kutokana na mambo ambayo yamezungumzwa na Gigy jana, yamempanikisha bro. Mimi sina la ziada bwana, make sure unaendelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.